Asalamu alaikum mwanamichezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Leo na habari nzuri na mengi ya kuletea ambayo unatamani kuyafahamu na kujua kwa ukubwa wenye hadhi ya kimataifa. Wazungu wanakuambia knowledge is power, kwa Kiswahili tunasema ufahamu ni nguvu. Nazungumza na Hasheem Mbaga hapa, aliyekuwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, kwenye mengi ambayo yanaendelea kwa sasa kwa upande wa Simba. Majuzi tu tuliona rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohammed Dewji akifanya uteuzi wa baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kwenye bodi yake pale kwenye klabu ya Simba, na pia akimteua Salum Try Again kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Wengi wanataka kufahamu bodi hii inafanya kazi vipi, uteuzi huu unakuwaje, mgawanyiko wa majukumu ya kazi unakuwa vipi, bodi inavunjwa kwa wakati gani mpaka ambapo inaamua kuteuliwa mpya. Nazungumza na Hasheem Mbaga hapa, tuna mengi ya kufahamu na kujifunza kwenye hichi ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Usisahau, ufahamu ni nguvu. Hakikisha siku zote unakuwa na material na maarifa mengi kwa ajili ya kuwezesha kuwa na mafanikio mengi mengi mengi. Niko na Hasheem Mbaga, mimi ni Hussein Mchomvu Diego. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Taarifa nzuri ni kwamba tunapewa dhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Tuko na Mine Labs, wataalamu wa kupima madini kwa viwango vya kimataifa. Usiondoke mwanamichezo, karibu. Hasheem, hali yako?
Naam, sasa hizi salama kabisa.
Mzima? Haikuwa rahisi mimi nawe kuonana. Tumetafutana, nimekupata.
Sawa sawa, shukrani. Karibu.
Sawa. Hasheem, kwa taaluma yako na uelewa wako mpana wa mpira wa miguu ndio umesababisha leo nikutafute. Na vingi ambavyo nataka unijuze mimi na mtazamaji pia Mpenja TV na wanamichezo kiujumla. Siku za usoni ama chache zilizopita tumeona rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohammed Dewji akifanya uteuzi wa baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya timu hiyo. Kwanza Hasheem, tuanzie hapa. Hii bodi ya wakurugenzi wengi wanataka kufahamu hii huwa inafanyaje kazi kwenye timu na majukumu yake makubwa hasa ni yapi? Kwanza hilo.
Kwanza lazima kujua bodi ya wakurugenzi ni ya Simba Sports Club. Ni kampuni ambayo ni muunganiko wa kampuni mbili. Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ni limited, ni kampuni ambayo imeundwa baada ya kampuni mbili kukubaliana, moja ya Mo Simba Limited na ya pili ni Simba Holding Limited, kuungana na kwenda kuunda kampuni moja ya Simba Company Limited, ambapo wajumbe wa upande zote mbili wa Simba Holding ambao ni wa kuchaguliwa kwenye Simba Sports Club na wajumbe wa Mo Simba wakiungana wanaingia kwenye board ambao wako sawa, ni 8 upande huu 8 upande huu, wanaingia kwenye board ile, ndio inakuwa ni bodi ya usimamizi wa klabu ya Simba Limited. So, matakwa ya au malengo ya klabu ya Simba yanadhaminiwa au yako chini ya Simba Limited na chini ya bodi. Kwa hiyo bodi ile pale ni kama bodi nyingine zinazouzwa kwenye makampuni mengine na mashirika mengine, hawaendeshi kazi za kila siku, bali wanakasimisha kazi kwa management, na ndio maana unaona kuna CEO ameajiriwa. CEO ndo anafanya kazi ya kila siku, yeye ndo anayewakilisha matakwa ya bodi na malengo ya bodi. Kwa hiyo bodi inaweza kuwa inakutana mara moja kwa mwezi, inaweza kukutana mara nne kwa mwezi, inategemea na makubaliano ya bodi. Yep.
Sawa. Kazi ya bodi ni kuendesha club kwa wao kutengeneza kile wanachokitaka na kupeleka kwenye uongozi ambao upo unaanzia kwa level ya CEO. Tuanzie hapa. Tuseme vigezo vya mtu kuchaguliwa kuwa kwenye bodi hizi za mpira wa miguu huwa nini hasa wanazingatia?
Kama Simba wameainisha vigezo vya kuwa mjumbe katika bodi kwa upande wao wa klabu ya Simba, vimeainishwa kwenye nani yao, vimeainishwa kwenye katiba yao, kwa sababu wajumbe wa upande mmoja wa klabu ya Simba wanatokana kulingana na katiba yao ambayo moja kwa moja inasema ukishachaguliwa pale wanakuambia uwe na elimu fulani ya form 4, katika wajumbe 6 mmoja lazima awe mwanamke, umeelewa? Umri fulani usizidi miaka 65 au 70, umeelewa? Imeandikwa kwenye katiba. Kwa hiyo wakishapatikana wale mwenyekiti na wajumbe wake, kama katiba ya Simba inavyosema, inasema patakuwa na wajumbe 8, wa 6 wa kuchaguliwa, mmoja akiwa mwanamke na wawili wa kuchaguliwa. Wale wawili wa kuchaguliwa watapatikana baada ya uongozi wa wao 6 kupatikana, mwenyekiti ndio atapendekeza wale wawili. Umeelewa? Wakisha kamilika wote 6, wakachagua hata wale wawili au wakachaguliwa baadaye, wale kwa mujibu wa katiba sasa wanakwenda kwenye bodi ya wakurugenzi kwa niaba ya Simba Holding Company Limited.
Okay.
Umeelewa? Kampuni ambayo imeanzishwa mahususi ambayo sio ya kibiashara, lakini inalinda hadhi, assets za wanachama wa Simba.
Sawa sawa.
Umenielewa hapo? Sasa upande mwingine wa mwekezaji, yeye ana utashi wake na kampuni yake. Inategemea yeye atachagua kulingana na anavyoona yeye. Unaweza kukuta yeye ana mrengo wa kibiashara, atachagua wafanyabiashara, ana mrengo wa kilimo, atachagua wana kilimo, au ana mrengo anaona hii ni anaenda kuwekeza kwenye mpira, atachanganya sekta zote, kwa sababu mpira hauchezwi peke yake na watu wanaojua mpira. Mpira unachezwa na watu wanaojua mambo ya matibabu, wanaojua mambo ya usafiri, wanaojua mambo ya biashara, wanaojua mambo ya masoko na kila kitu. Ni mchanganyiko wa watu wengi. Na umeona ile bodi ya mwekezaji pia alichounda, amechanganya watu wengi.
Okay.
Yes.
Sawa. Inategemea kukiwa na mfanyabiashara mwekezaji akiwa na asilimia kubwa zaidi inampa yeye nguvu zaidi ya kuweza kuichagua bodi ya wakurugenzi, ama wanachama wakiwa na asilimia kubwa zaidi, wanachama ndio wanaweza kuchagua bodi ya wakurugenzi iwe na nani na nani na nani.
Ndio, inawezekana. Mfano kama kwenye bodi nani kwenye kampuni ya hii tuseme ni Simba Sports Club Limited. Mwekezaji ana asilimia 49 na Simba wana asilimia 51, Simba Holding. Lakini hiyo ni majority share. Lakini katika utekelezaji wa kila siku sasa hivi Simba imefanywa valuation ina karibu kumalizika. Asset na vitu vyote vilivyokuwa pale na wanachama, thamani yake haizidi 10%.
Okay.
Kwa hiyo 41% iko empty ndani chini ya wadhamini kwa ajili ya kufanyiwa biashara baadaye. So sasa hivi pale inayofanya kazi ni 49 na 10.
Okay.
Kwa hiyo katika 49 na 10 ndani ya kampuni, unajua umeshaondoka kwenye katiba, umeingia kwenye Memart. Kitu kinachoongoza zile kampuni mbili ni Memart. Makubaliano ya kampuni mbili katika uendeshaji. Pale huendeshwi na katiba tena. Kwa hiyo mtu ambaye ana share nyingi ndio anakuwa na sauti. Lakini kuna makubaliano mengine mnaweza mkubaliane, kama sasa hivi Simba walivyokuwepo, kwamba makubaliano mojawapo ni kwamba baada ya mwanzo Mo kuwepo na kuanza mageuzi ule kwa muda, wakafika muda aka step down kutokana na shughuli zake nyingi na kila kitu, lakini walikubaliana ndani ya bodi kwamba kipindi hichi kinachokuja baada ya mimi ku step down tumchague mtu ambaye anatoka upande wa wanachama, kwa sababu mwenyekiti alikuwa anatoka upande wa mwekezaji ambaye ni Mo. Alivyo step down akamchagua Salim Try Again kuwa mwenyekiti na bodi ikaridhia. Alimchagua yeye ndo alimpendekeza kama sasa hivi. Sasa Try Again akachukua ule mwenyekiti mpaka ulivyoisha siku ya uchaguzi. Na Try Again alikuwa ni mjumbe wa kuteuliwa baada ya uchaguzi wa miaka 4 iliyopita. Alichaguliwa na mwenyekiti wakati ule ni Mkwabi. Katika nafasi mbili alichaguliwa Mkwabi na Hassan Kipusi. Kwa hiyo Try Again alikuwa ndani ya bodi ya Simba kwa nafasi ya kuteuliwa kupitia wanachama wa klabu ya Simba. Kwa uchaguzi ulivyoisha, sasa hivi umekuja uchaguzi mwingine, wamechaguliwa watu wengine, wameingia pale upande mmoja. Mo naye kutokana na makubaliano yao ule uchaguzi, kwa sababu umeshafika miaka 4, na yeye anachagua watu wengine. Mo alikuwa na uwezo yeye kujiteua yeye mwenyewe.
Kwamba mimi nikae hapa.
Yes. Umenielewa? Lakini kutokana na wakati ule alikuwa anaona shughuli anazo nyingi na kila kitu ataendelea, alikuwa anataka anateua mtu mwingine ambaye anaona anafaa.
Sawa sawa.
Akamappoint kwanza Try Again kuwa mwenyekiti wa Simba. Kwa sababu gani? Kwanza akimuappoint kuwa mwenyekiti, huwezi kuchagua mwenyekiti bila kuwa mjumbe. Kwa automatic alimuappoint kwanza kuwa mjumbe wa kwake, upande wake wa nani yake, alafu ndio anakuwa mwenyekiti wa club Simba. Kwa hiyo automatic Try Again anaendelea pale. Kipindi kilichopita alikuwa ni mwenyekiti upande kutoka kwa wanachama, sasa hivi ni mwenyekiti kutoka kwa mwekezaji. Kwa hiyo nafasi mbili zile za Mangungu ziko pale pale empty, na huku bado huyu ana nafasi nyingine za kuteua.
Sawa. Kuna hii bodi inachukua muda gani kutengeneza mpya na muda gani watu wanaambiwa sasa basi nyinyi mmetosha, tuingize watu wengine wapya kwa ajili ya kuendeleza malengo ya club?
Kwa mujibu wa katiba ya Simba inasema tu baada ya uchaguzi kuchaguliwa mwenyekiti anaweza kuteua wale watu wawili kujaza, lakini haijamfunga muda wowote, anaweza kukaa muda wowote, hata siku moja kabla siku miaka 4 kumalizika, anaweza kuamua hiyo. Yeye ataamua kuteua siku anayopenda yeye, siku anayoona yeye na wajumbe wenzake kuna watu watamfaa Kumuongezea mawazo na maarifa ndani ya bodi ya Simba. Lakini kwa upande wa mwekezaji ni muda wowote ana uwezo kuamua. Anaweza kuamua baki na watu wawili, lakini ni karata yake kuamua. Nikiwa na watu wachache nina uwezo wa kupeleka hoja kwa hao wengine ambao wako 6 au 8. Kwa hiyo ni yeye, ni muda, hakuna kitu ambacho kinafunga katika ukamilifu wa bodi. Na ndio maana alianza na mtu wa kwanza ambaye ni muhimu, mwenyekiti kwanza, alafu akachagua watu wanne. Kwa hiyo bado ana nafasi nyingine, lakini unaweza kukuta asiteue sasa hivi hata kesho.
Sawa, tumeamua kuna nafasi moja ya mwanamke alikuwepo, Asha Baraka, yeye anaendelea nafikiri.
Yes, amepata tena.
Kuna nafasi nyingine ya mwanamke.
Kikatiba hamna. Katiba inasema, kwenye katiba ya Simba inasema na wajumbe 6.
Okay.
Umeelewa eh? Katika wao wajumbe 6 mmoja lazima awe mwenyekiti. Lakini katika wajumbe watano mmoja wapo lazima awe mwanamke.
Mwanamke.
Ameshapatikana. Kwa hiyo hakuna ulazima wa katiba wa jinsia tena.
Okay.
Yes.
Hawezi kuwa wanawake wawili, ni mmoja.
Wanaweza kuwa wanawake wote 8. Lakini katiba inasema katika hao watu 8 lazima mmoja awe mwanamke.
Okay.
Yes.
Sawa, nimekuelewa. Hashim, nieleze kuna tofauti gani kati ya mwenyekiti chini ya Memart na mwenyekiti chini ya wanachama?
Mwenyekiti wa chini ya wanachama anaongozwa na katiba
Ambaye kwa sasa ni nani?
ambaye sasa hivi ni Mheshimiwa Mangungu. Umeona, ambaye lakini mwenyekiti wa board anaongozwa na bodi ya wakurugenzi, ile anaongozwa chini ya Memart, anaongozwa na katiba.
Okay.
Umeelewa? Memart inaheshimu uwepo wa katiba, lakini katiba lazima itambue Memart.
Vinatambuana.
Lazima vitambuane, na katiba ya Simba inaitambua muungano wa Simba Limited. Ndio maana inakwambia inatambua ile Memart, ule muunganiko ambao utakuwepo, na inamtambua CEO, kwa sababu katiba ya Simba haielezi kazi za CEO. CEO zinaelezwa kazi na bodi ya wakurugenzi, lakini inamtambua CEO yupo, inatambua bodi ya wakurugenzi, inatambua wajumbe wake wataenda kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, tayari inaikubali, inaitambua ile Memart, lakini ina mwisho wake. Kule kwenye Memart kuna mambo yao mengine ya kikampuni. Wanachama wa Simba wanaenda mlolongo wao, mwisho wao wa nani zao zote zinaisha kwenye Simba Company, Simba Holding Limited, chini ya wadhamini wao. Kwa sababu wadhamini wote wa Simba ndio wakurugenzi wa ile kampuni.
Okay.
Umeelewa eh? Wadhamini wa Simba ndio wakurugenzi wa Simba Holding Limited.
Ambapo hapa tunataja Mo Extra.
No. Wadhamini ni wale watu kama mwenyekiti wa wadhamini ni Mheshimiwa DC mstaafu Mgoi. Umeelewa? Kuna kina mheshimiwa kina Kapuya, kina nani, wale wazee wa Simba ambao wamepewa dhamana ya kulinda mali za Simba.
Okay.
Ndio hawa. Kwa hiyo ina maana wanachama wote wa Simba wako chini ya mwavuli ule. Lakini ukitoka pale ukienda kwenye kampuni, mwanachama kule hajulikani zaidi, anajulikana kwenye hisa, ambao hisa zao ziko kule kwa niaba ya Simba, ni wale Simba Company Limited, Simba Holding Limited. Yes.
Sawa. Hashim, nimekuelewa vizuri sana na ambacho nimelenga kusikia kutoka kwako kwa kutafuta nimekipata. Nilishukuru hilo. Tumalize na hili hapa Hashim. Kwa sasa kuna vingi vinaendelea sana kwenye upande wa michezo. Kuna ubunifu ambao tumeona hivi karibuni ambao Simba wamefanya. Kutoa nafasi kwa makampuni kuweza kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki kuingia uwanjani. Hili lina faida gani hasa kibiashara kwa timu?
Kwanza nataka niwapongeze kampuni ya Simba kuendelea na ubunifu. Ubunifu wa sasa hivi haujaanza sasa hivi, umeanza toka huko mwanzo. Na nashukuru kwamba Tanzania kwenye wameanza kutambua soko la yani kumfanya shabiki awe mteja wa klabu. Unajua hichi kitu ni kitu kikubwa sana. Kutoka kwa nyuma tulikuwa tunapigia kelele. Lazima kumbadilisha mshabiki wa kawaida awe mteja wa klabu. Hii inaleta dhana halisi ya kwamba mshabiki anakwenda kuwa anakuwa kuwa mteja wa klabu. Na hawafanyi hivyo sababu unaona vilabu vyote vinaoenda kwenye nani za kimataifa wanafanya. Unaona Yanga wanafanya sasa hivi, unaona Simba wanafanya, lakini kwa mbinu mbalimbali. Yote hiyo ni katika kuwafanya wateja wawe karibu, umeelewa, na kujisikia kwamba kwenda uwanjani ni moja ya burudani, sio vita. Umeelewa eh? Lazima tuondoke kwenye vita. Kwenda uwanjani ni moja ya burudani na kila kitu kinapatikana na watu wote wanaruhusiwa kwenda uwanjani.
Sawa.
Yeah.
Hashim, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimepata madini ambayo nilikuwa natamani kuyapata.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Tulikuwa wote mwanzo mpaka hivi tumefika tamati. Kubwa ilikuwa ni kuzungumzia kuhusiana na uteuzi wa baadhi ya wajumbe kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba. Umemsikia hapa Hashim Mbaga aliyekuwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba kwenye kile ambacho amekieleza kwa wingi na upana uliotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Umenielewa kwa nini nilikwambia mwanzo ufahamu ama maarifa ni nguvu. Utakuwa umefahamu na wewe pia umejifunza vingi kupitia ambacho tumezungumza leo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert.
Mringo, nikutakie kila lenye kheri mwanamichezo na mfuatiliaji wa Mpenja TV. Bye.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyoshe huyu.
kili. Panda juu. Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.